Na leo tuko na mada mbili. Hii mada ya GACHAGUA, mada ya GACHAGUA kutaka kuzungumza na Uhuru Muigai Kenyatta. Tunaona saa hizi GACHAGUA amechoka, GACHAGUA ameanza kuhangaika na stress kibao, akiona sasa kama Mudavadi saa hizi amepewa power kumshinda, inamaanisha GACHAGUA ameanza kulambwa na ndiye amegundua yeye si kingpin ya Wakikuyu na kugawa saa hizi GACHAGUA saa hizi penye amefikia we bwana kimbi kimbi, si unyamaze. Penye saa hizi imefikia, tunaona kama GACHAGUA ile kuchoka amechoka nayo. GACHAGUA saa hizi ni kama ule mwenye ako ICU. GACHAGUA saa hizi anahangaika. Na kati ya GACHAGUA Omos wanapokuwa wawache megage. Bado kile GACHAGUA saa hizi anakaa ngamia. Akitembea jamaa kuna ma stress kibao. Kulingana na zile kondoo zenye aliiba za Uhuru Muigai Kenyatta, inafanya jamaa anahangaika. Kulingana na ile uwizi yenye alifundishwa na William Samoei Ruto, hakujua hizo laana zote zinaenda kwake. So tunaambia GACHAGUA, hizo kondoo zenye zinampigia kelele, hizo kondoo zenye zinamhangaisha, saa hizi akisema Raila Amolo Odinga ni mtu wa mganga, Raila Amolo Odinga alipea Uhuru Muigai dawa, saa hizi saa anahangaika. Acha GACHAGUA azidi kukonda ndio agundue hii Kenya iwezi kuwa yeye bila Raila Amolo Odinga. Saa hizi tunaona hiyo ikiendelea, tunaona William Samoei Ruto amejazana na uongo kila county pa county. Uongo zenye ameleta Kisumu ndio uongo anapeleka Siaya, ndio uongo sasa hata leo saa hizi ako nayo Migori. William Samoei Ruto penye amefikia, sisi wajinga. Na ikifika kwa heshima, mi najua wewe hata mimi.
Wewe hebu ende nyumbani.
Mi najua wewe hata mimi.
Hebu ende nyumbani.
Heshima ni two way traffic. Lazima uniheshimu ndio mimi nikuheshimu. Lakini sasa saa hizi GACHAGUA anatembea na Kindiki akifanya sauti, GACHAGUA Ruto anapiga sound, GACHAGUA anapiga all soaps, na Kindiki saa hizi anafinya nini? Ko akifinya anafinya nini?
Mute.
Anafinya sauti. Kindiki akifinya sauti, badala afanye kazi, watu wetu wakikufa pale Sondu, wao wamefurahia wakituhangaisha na promises. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, lazima uheshimu watu venye watu wamekuheshimu. Fanyia watu ile kitendo kulingana na manifesto yako. Si ati ukienda kwa ward, kila ward una promise 1 billion. 1 billion inatokea wapi?
Maliza, maliza.
Hakuna venye budget ikipigwa ya 1 billion moja. Sasa hivi ukienda pale Kisumu unatoa 1 billion, Homa Bay 1 billion, leo umefika Migori 1 billion, na budget mzima ilikuwa hiyo 1 billion. Hiyo pesa sasa hii imetokea wapi? Hiyo pesa imetokea wapi? Sasa hii ukiona vitu zenye amesema anaenda kufanya huko Nyanza, inamaanisha basi Wakikuyu wametengwa saa hizi. Wakikuyu akienda huko Kikuyu kazi yake ni kupeana soda na mkate. Akienda huko Wajaluo sasa hivi anadanganya atachimba damu, ataweka street police station, anaweka mochari, ukikufa free unapewa jeneza free. Inamaanisha vitu zake za kupeana free si vitu za maendeleo. Kwa hiyo machache, asanteni sana.